Vile alivyosema Sheikh Idris ya kwamba akufaaye kwa dhiki ndio nani? Rafiki. Gavana, umetembea na sisi wakati tunafunga, ukatualika jamii ya Waislamu, ukatuandalia iftar, na leo pia katika kutoa zaka umekumbuka jamii ya Waislamu. Sisi tunashukuru, na kwa niaba ya vijana ningependa kusema ya kwamba sisi tutarudisha mkono wakati ukifika. Jambo la pili, mimi gavana leo hii hata kama nasherehekea Eid, mimi nahuzunika kidogo, manake naangalia naona wamama, mama zetu wamekaa hapa, wametuzaa, wametukuza, wamechukua loans, wametupeleka shuleni, lakini jambo ambalo linanihuzunisha ni ya kwamba mimi niliona kule Khwisero viongozi, wajumbe wamekaa kwa kona fulani, wanachukua panga, wanachukua visu, wanatuma watoto ambao hawa mama wamezaa waende kupigana, wauane. Mimi nataka kusema, and I'm warning you, kwa niaba ya vijana, hatutaenda hiyo njia. Next time mkitaka kuleta vijana kupiga ati kwa sababu Barasa amekuja pale, my friend, mimi nataka kuambia Seka Miradi, leta watoto wako wakuwe kwa front line. Mimi nataka kuambia Mama Elsie Muhanda, nataka ulete watoto wako wakuwe kwa front line. Ndio hao basi wakufe. Mbona nyinyi mnaona wamama hao wamezaa watoto hamwezi kuwaheshimu? That is so bad. Na sisi vijana hatutaenda njia hiyo. Nimesikia wakisema ya kwamba ati Gavana Barasa ni mchoyo. Gavana Barasa ni mchoyo kweli? Ni mchoyo kwa sababu akipata peremende anawaletea nyinyi wananchi, na hao kwa sababu wana mishahara kubwa kubwa, gavana yeye amekataa. Mnataka Barasa apatie wale ama waletee nyinyi wananchi? Alete kwa wananchi ama apatie wale wamejaa matumbo? Sisi tunawaambia shame on you, and I want to put the record straight. Mama, wewe ulisema gavana amekuwa gavana kwa sababu yako, ati wewe ndio ulifanya Barasa akapigiwa kura. I want to remind you ya kwamba half of your campaign was financed by Fernandes Barasa, kwa sababu tulikuwa tukienda katika mkutano na hafla ya kufanya campaign, tulikuwa sisi, Mheshimiwa Daktari Fernandes Barasa, Elsie Muhanda na wale wengine. Ikifika wakati tumemaliza kuzungumza, Elsie Muhanda, unatuachia wale watu wako, unaingia kwa gari, unaenda unasema tukupate mbele. Alafu sasa hii unasema ati wewe ndio umesaidia gavana kupata kura. Gavana, mimi nataka udai Elsie ile pesa yote ulimsaidia akikuwa woman rep, alafu arudishe uletee hawa wananchi. Nikimalizia, tukubaliane ama tusikubaliane? Tumwambie ukweli tusimwambie? Mimi nataka kumalizia nikisema ya kwamba kila mtu aling'ang'ania na akakampeni kukua position fulani. MCA akakuwa MCA, woman rep akakuwa woman rep, senator akakuwa senator. Ile jambo inanishangaza sasa hivi, Gavana Barasa ati ndo anafanya kazi ya hao watu wote. Hao watu wote wameacha ofisi, wamekuja ati kazi yao ni kupangia Barasa. We want to tell you, wembe ni ule ule. Hebu nione tutam ya Barasa. Tutam ya Barasa, tutam ya Barasa, tutam ya Barasa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Takbir.